Nilishangaa hiyo nayo kuambia naielewa sana. Hata barabarani nilikuwa nanena kwa roho tu. Eh? Nikashangaa wakati fulani niko naelekea kwaya, alafu ninyi waimbaji mnafikiri sisi hatukuimba. Kwambia ukiimba sauti ya tano tunajua, maana tulikuwa waimbaji. Sasa nikiwa naenda kwenye uimbaji, lakini niko na tafakari uimbaji na huduma ya uimbaji, nikajazwa na Roho Mtakatifu, niko njiani, nikashangaa, kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anataka kuniambia kitu njiani, sio usiku kwamba nilikuwa naota ndoto. Mchana, ilikuwa alasiri ile saa 9, naelekea kwenye uimbaji. Niliposikia kama nimezidiwa, nasikia kama kuna nguvu isiyo ya kawaida, nikaenda pembeni. Nilipoenda pembeni ya barabara, Roho Mtakatifu ni mtaalamu bwana, hawezi kukuacha barabarani ugongwe na gari. Akanipeleka pembeni. Nimefika hapo pembeni nikashangaa. Nilipofika tu pembeni, hii ya kawaida ya maisha ya kawaida yakafutika. Unajua kuna maisha ya kawaida yalifutika, uwezo wa kujua kikawaida ikafutika. Yaani nilijikuta hiyo alasiri, nikajikuta nimeketi kama walivyoketi hao watumishi. Jengo lilikotoka sijui, watu walikotoka sijui, lakini ghafla tu nimeenda pembeni nikashangaa nilishakaa. Alafu tunatazamana na watu, nikaona mtu wa mbele kama hawa anaangalia saa, alafu akanyanyuka kwa unyenyekevu kabisa, akaja akaniambia, mchungaji, tufundishe, masaa yameenda. Nikashtuka, nyumba iko wapi? Naitafuta sioni. Nikasema, Mungu wangu, ikoje ikoje hii? Wakati nashangaa shangaa, nikasikia sauti kubwa, hii ndiyo kazi nayotaka uifanye. Nika